Unatakiwa wewe uwe na nyota nne za asili,
Ndio. Ndio.
lakini adui amekunyima, uko na nyota mbili, mbili zilishaibiwa siku nyingi,
Mbili. Ndio.
na mtu ambaye anatumia nyota zako, naona nisimseme jina au nimseme jina,
Ndio. Mseme.
naonyeshwa katika ulimwengu wa roho kuna mtu ambaye ulikuwa naye, umewahi kukaa naye, umewahi kumtongoza, ukawa naye kwenye mahusiano. Wakati namwangalia huyu dada, huyu dada akawa anakupenda sana, lakini wewe ukaja ukarudi nyuma, hutaki tena kuwa naye karibu.
Anaitwa nani?
Kwa nini wewe unatembea na kijiji? Sikwambii jina, nimesema sisemi jina. Kwa nini wewe unakuwa na wengi na yeye yuko hapa anakuangalia tu? Sasa huyo dada amekuendea kwa mganga anaitwa Rafael.
Rafael.
Rafael
Ndio.
ameenda kukufunga, na alikuwa anakufunga sio hata anakuchukia, anataka awe na wewe, yani anakupenda, anataka awe na yeye. Kwa hiyo sasa wewe umeonyesha hutaki tena, na nikamwona huyo dada amekasirika sana, anakuendea enda kwa waganga ili akupate. Kwa hiyo wao ndio wanaoharibu nyota yako, lakini wewe ni mtu ambaye nyota yako ni ya kitawala.
Ndio.
Utaaminiwa na familia yako, utasaidia familia yako. Nyota nne, mtoto wa nne ana nyota nne za asili na anakuwa kama mwanasheria kwenye familia, anakuwa kama kiongozi kwenye familia. Lakini kiangalia nafasi hamna tena kwa sababu ya msichana aliyepita pale. Wakati nafanya hilo, Mungu akaniambia mwangalie huyu mtu hapa. Nikamwangalia. Nilipomwangalia huyo mtu mwingine, akanipa jina, akaniambia unamuona Pascalina. Unamuona Pascalina? Unamuona Paulina? Unamuona Paulina? Unamuona Paulina, Pascalina. Wewe kaka,
Ndio.
unamuona Paulina, Pascalina?
Pascalina.
Eh,
Eh,
ni nani wako?
ni rafiki yangu.
Tangu lini?
Miaka mingi iliyopita.
Mmeshaachana naye?
Kwenye mahusiano tushaachana, tunazaidi ya miaka 4 sasa.
Kwa nini ulimwacha?
Ana mambo ya kwenda kwa washirikina.
Anakwenda kwenda kwa washirikina washirikina, ukamwogopa.
Ndio.
Sasa unamwogopa mtu alishakupeleka.
Amenipelekaje kati mimi sijawahi kwenda?
Wewe hujawahi kwenda kwa mganga eh?
Mimi sijawahi kukanyaga mganga.
Na Pascalina?
Hiyo ndo zake.
Haya, ndio hiyo nakwambia sasa unamuogopa mtu ambaye ameshakupeleka.
Ameenda mwenyewe.
Sasa ameenda, ndio ameenda na amekuendea, kwani yani yeye anaenda kwa ajili yako. Alafu wewe unasema simtaki na tayari ameshakupeleka wewe. Anamepeleka wewe, amekupeleka kwa mganga. Jina lako amepeleka kwa mganga. Ameenda kukushtaki kwa mganga. Alafu wewe unasema sijaenda. Sio lazima wewe uende. Mtu anayekuloga akuambii twende. Yeye anaenda kukushtaki huko. Huyu kaka bado ni mchanga. Unaendaga kanisani?
Ndio.
Oh, we. Lakini makanisa sio ya kinabii eh.
E, kinabii mbona?
Sasa mbona nakwambia amewahi kupeleka unasema sijawahi kwenda? Kwani mtu anapelekwa kimwili anapelekwa kiimani?
Kanisani mimi naendaga. Mimi kwa sababu namwamini Mungu,
Eh.
sinaga hizo imani za kishirikina.
Hapa sio wewe unaga. Imani za kishirikina zipo, wachawi wapo, shetani yupo. Sio habari ya kuamini. Hata usipoamini ya kwamba shetani yupo, anabaki yupo.
Ndio najua hilo.
Kwa hiyo usipoamini pia imani za kishirikina, wengine wanaamini ya kwamba hivyo na wamesha kwenda kukufunga. Kwa hiyo mimi nakuonyesha kinabii.
Ndio.
Yaani nakupigia mahesabu ya kinabii. Kwani mimi tunajuana mimi na wewe?
Hapana.
Sasa hiyo hesabu ya kuzaliwa kwako mimi nimejuaje? Ya kwamba wewe ni mtoto wangapi? Na kingine mtoto anahesabiwa upande wa baba, sio upande wa mama. Mimi nakuangalia kwenye upande wa baba. Wewe ni mtoto wa nne, mtoto ambaye ingetakiwa uwe powerful na kuona kabisa unatakiwa uwe na nguvu sana nzuri. Yaani wewe uwe kiongozi wa ndugu zako uwasaidie. Yaani ndio Mungu alitaka hivyo. Lakini kuna watu ambao wanakuchezea na hiyo kitu ilipitia kwa msichana ambaye alikuwa unashare naye mambo ya mapenzi. Ngoja ngoja kwanza nikuulize. Hilo jina ambalo Bwana ameniletea Pascalina, wewe uliwahi kuniambia?
Mm-mm.
Sasa natakiwa uunganishe ya kwamba huyu mtu kwanza amejuaje hivi, amefanyaje hivi, amejuaje nyota yangu ni mbili lakini itakuwa iwe nne, na akanipigia kwamba inatakiwa uzidishe hiyo ndio upate nyota yako upande wa baba. Kuna msichana ndiye alikuharibia, alafu unataka nimtaje sasa, nimekufunulia sasa nikutajie na ni muda, anaitwa Pascalina. Haya, na sio amekuchukia, anakuwa anakupenda. Kwa hiyo yeye alikuwa anaenda tu kukung'ang'ania kama anakutaka, naona anakuvuta, yani anakutaka, anakutaka. Ulimpa mimba?
Nimezaa naye mtoto mmoja.
Ya, sawa kabisa. Sasa ndio kwa nini anasema kwa nini aniache na wakati iko hivi? Yani sio anakuchukia, Yaani anasema kwa nini anichukie? Huyu anasema wewe ni nabii wa Mungu, barikiwe sana baba yetu, wewe ni moto. Safi sana kabisa. Kabisa. Kwa hiyo nataka nikuombee mtu wa Mungu, nivunje hiyo laana, kwa sababu yule mwanamke wako ndio huyo tena anang'ang'ana na wewe, lakini hakuchukii kabisa. Yaani anachosema kwa nini? Kwani kazae na mtu mwingine? Kwani kaishi na mtu mwingine? Akaenda kwa huyo mtu wake akamsaidia, anamsaidia, anamsaidia. Sasa wewe hujui, lakini wao wanakukwamisha vitu vingi bila wewe kujua. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakata minyororo ya Lucifer.
Nakataa minyororo ya Lucifer.
Nakata minyororo.
Minyororo nakata.